Kama ambavyo mmekuwa mkiniona, mimi ni mchungaji Festo Daniel Chinolo. Ni mhubiri ninayehubiri mambo ya kurudi kwa Yesu Kristo. Kama ambavyo unaona hapa ninazungumza kuhusu Jesus Christ is coming now. Sasa kwa mawiki kadhaa nimekuwa ninaongea kuhusu utakaso wa Mungu ambao ataufanya kwenye taifa letu la Tanzania, ambao utakaso ule nilisema utafanyika kuanzia tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 ya mwezi wa 5. Katika mambo haya ambayo nimekuwa nikizungumza, Mungu ameniagiza kuhusu kutoa sadaka. Kwa sababu ya yale ambayo Mungu anakwenda kuyatenda, Mungu ameniagiza kutoa sadaka. Nilisema ya kwamba tutatoa sadaka tarehe 8. Tarehe 8 itakuwa ni siku ya kutoa sadaka ya shukurani kwa ajili ya utakaso ambao Mungu atakuwa ameufanya katika taifa letu tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo. Lakini Bwana pia ameniambia kuhusu kutoa sadaka kabla ya tarehe 5 na tarehe 6 na tarehe 7. Na leo ndio tumetoa sadaka. Hii sadaka tuliyotoa ni sadaka ya wapendwa, ni sadaka ya watu wa Mungu, ni sadaka ya watu wote. Kwa hiyo tumetoa leo tarehe 25 ya mwezi huu wa 4. Kama unavyoona hapa, sadaka imetolewa kwa ajili ya Mungu, kwamba Mungu aweze kutusaidia katika taifa letu la Tanzania. Tuendelee kuishi maisha ya amani, maisha ya upendo, maisha ya undugu, lakini pia tuweze kuwa na ustawi katika nchi ule ambao unatakiwa. Tunapozungumza kuhusu upendo kati ya mtu na mtu kama taifa, ni muhimu sana mtu uelewe kuhusu jambo hili. Upendo wa kweli ni upendo ambao hauna unafiki. Unapozungumza masuala ya upendo kuhusu kutetea mtu, labda ndugu yako fulani amepata uonevu mahali fulani, lazima uonyeshe kumtetea bila unafiki. Unapotetea watu, watetee wenzako ukijua kwamba ni binadamu na wewe ni binadamu. Wanapopata maswaibu, wanapopata mambo ambayo sio mazuri, na sasa unaingia kuwatetea, ni vizuri watetee kwa moyo wote na kwa moyo wa upendo usio na unafiki. Kwa mfano, wanaweza kuwa wafanyabiashara wamekamatwa kwa sababu ya kilevi ambacho hakitakiwi katika taifa. Sasa wamekamatwa, wamefungwa mahali fulani, na imeonekana kama kuna uwalakini kwa sababu ya kufungwa kwao. Sasa unataka kuwatetea kwa sababu ya kile kilevi. Unapowatetea lazima uwatetee kwa wao wenyewe wale wafanyabiashara kwamba wamefungwa kule, inaonekana kama vile hakuna haki ambayo inatendeka. Sasa uwatetee kwa 100% bila unafiki. Lakini hutakiwi kusema ya kwamba umewafunga wale wafanyabiashara kwa sababu ya kilevi. Hivi mmewafunga wafanyabiashara tu, hakuna wafanyabiashara wengine? Sasa una maana gani? Sasa una maana kwamba watafute na wafanyabiashara wengine ambao sio wafanyabiashara nao wawafunge, au unawatetea wale wafanyabiashara ambao wamefungwa, lakini unaona kama vile hakuna haki ambayo inatendeka pale. Unapomtetea ndugu yako, ni vizuri umtetee kwa 100% ukiwa hauna unafiki ndani, ukijua kwamba wewe ni Mtanzania, unamtetea Mtanzania mwenzako kwa moyo wote bila kuwa na unafiki. Kwa hiyo mambo tunayofanya katika maisha yetu hapa katika nchi yetu ya Tanzania, lazima tufanye mambo yetu kwa upendo. Ukimpenda Mtanzania mwenzako, ukimpenda mwanadamu mwenzako kwa 100%. Mimi ni mhubiri ninayehubiri mambo ya kurudi kwa Yesu Kristo. Napojiandaa kwa mabango kama haya, hili bango ninaposema Jesus Christ is coming now, hizi ni habari za upendo. Ninaelekea kwenye upendo. Ninawakumbusha ndugu zangu kwa habari ya kwamba sisi duniani hapa, Yesu alituahidi kwamba anakuja kuchukua kanisa lake. Alitaja juu ya dalili za kuja kuchukua kanisa lake. Sasa kwa sababu alitaja juu ya dalili za kuja kuchukua kanisa lake, dalili za kurudi kwa Yesu zote zimetimia. Mimi Yesu akaniambia niwaeleze watu kwamba yeye anakuja kulichukua kanisa lake. Sasa unapoona niko na mabango, niko na mavazi ya ngozi, mavazi kama haya, mavazi ambayo kama vile yako kipekee pekee, na rangi hii imeonekana inapendwa na wengine wanavaa nguo za rangi hii, wengi wengi wanaongezeka kwa sababu ni rangi nzuri. Ninaelekea mambo haya na nakoelekea ni kwenye upendo. Watu wamjue Mungu, watu watubu dhambi zao. Parapanda itakapolia, watu wanyakuliwe waende mbinguni. Inaeleza mambo ya kurudi kwa Yesu, watu wajiandae, Yesu Kristo anakuja kuwachukua waende kula raha mbinguni.
Sina nia mbaya, ninapenda watu, ninapenda watu waende mbinguni. Sasa nilipoongea kuhusu tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 utakaso wa Mungu utapita, nikasema tarehe 8 wanatakiwa wakuu wa dini na wakuu wa serikali waje tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya utakaso ambao Mungu atakuwa ameufanya tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7. Nilipotaja mambo ya wakuu, wengine wanadhani labda nimejiinua. Mimi sijajiinua. Kumbuka, mimi sikumlazimisha mtu kuja. Nilisema kama utataka kuja uje, lakini kama hutaki kuja usije. Mimi si bora kuliko wengine, na haitakiwi mtu mwingine ajione bora kuliko mwingine. Kujiona bora kuliko mwingine ni dhambi. Lakini vizuri sote tufanye shughuli zetu kwa upendo, kuelekea upendo, kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Niliposema vile, yalikuwa ni maelekezo ya Bwana Mungu Mwenyezi. Unaona? Sasa majina bado yanaendelea kuandika. Kwa yule anayependa kuandikisha jina lake, mwisho nilisema tarehe 4 ya mwezi wa 5. Tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 utakaso wa Mungu utapita. Na nikazungumza nikasema kuna wengine ambao wamezungumza maneno ambayo sivyo ambavyo inatakiwa. Mungu akaniambia amekasirika. Utakaso wa Mungu utaonekana hakika. Mungu anataka kuonyesha nguvu zake duniani wazi wazi. Sasa dunia itamjua Mungu tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7, yale ambayo Bwana Mungu atafanya. Mungu atafanya mambo makubwa, mambo ya pekee, mambo mazuri. Lazima ujue hayo ambayo yatafanyika katika tarehe hizo yanaelekea kwenye upendo wa Mungu. Ni upendo wa Mungu kwa taifa la Tanzania. Ni upendo wa Mungu kwa watu wake wanaoishi duniani. Hayo yatakayofanyika ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Nami nikasema hivi, tarehe 4 ya mwezi wa 5 iwe ni siku ya kumwomba Mungu msamaha, ni siku ya kutubu pale ambapo ulitenda, lakini si kwa upendo ukawatendea Watanzania wenzako, lakini si kwa upendo ulikosa mahali fulani, hukuwatendea wenzako vizuri, mwambie Mungu nisamehe. Kwa sababu utakaso ule unaokuja, mimi sijui zaidi utakavyokuwa, lakini utakuja wenyewe unaelekea kwenye upendo, lakini lazima itanguliwe na toba. Vizuri sana kumwomba Mungu msamaha, kumwomba Mungu msamaha, na uwe na nia ya kuacha kutenda matendo yasiyo na upendo. Utendee wenzako kwa upendo, uishi kwa upendo, kwa sababu Mungu anakwenda kuliinua taifa hili. Mungu anakwenda kuibariki dunia. Mungu anakwenda kutenda mambo ya ajabu. Utaona tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7, wewe uliyejaliwa. Haya ni mambo ya kweli, ninakueleza mambo ya kweli. Kumbuka vizuri, utende mambo yako kwa upendo. Ishi na wenzako kwa upendo, usimtendee mwenzako ubaya. Shughuli zako zote unazofanya, ikiwa ni serikalini au kwenye dini au kwenye sekta zozote, lazima ufanye mambo yako kuelekea kwenye upendo. Penda binadamu wenzako, ishi na wenzako vizuri. Taifa la Tanzania liinuliwe na kuendelea mbele sana. Mungu awabariki sana. Habari ninazohubiri hizi ni habari za upendo, ni habari ambazo zinakwenda kuliinua taifa la Tanzania kwa mamlaka na uwezo wa nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu. Nikasema hivi, tarehe 4 ni siku ya toba, watu watubu maovu yao. Nikasema hivi, tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 ni siku ambayo utakaso wa Mungu utapita katika taifa la Tanzania, kulitakasa, kuliinua na kulibariki taifa la Tanzania, kulipeleka katika viwango vingine vya kimataifa zaidi. Sasa baada ya utakaso ule, nikasema tarehe 8 tutamshukuru Mungu, tutatoa mbuzi tena hapa, tutamshukuru Mungu hapa kwa utakaso ambao utapita tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7. Nikasema siku ile ya tarehe 8 niliwakaribisha kuja kula mbuzi hiyo wakuu wa dini, wakuu wa serikali na wakuu wa vitengo mbalimbali. Namna ya kujiandikisha, nilitoa vitabu viwili. Vitabu vile viwili nilisema, kitabu kimoja ilikuwa ninaandika majina ya wakuu wa serikali na wakuu wa dini. Kitabu cha pili naandika wakuu wa vitengo mbalimbali. Sasa kuna waliojiandikisha, lakini kuna wale ambao hawajajiandikisha.
Ukitaka kujiandikisha, nilisema unajiandikisha kwa namba 0622 5777 05. Ukituma jina lako pale, kajielezea pale, mimi nakuandika. Kama ni mkuu wa dini, mkuu wa serikali, mimi nakuandika kwenye kitabu kimojawapo. Kama ni wewe ni mkuu wa kitengo, nakuandika kwenye kitabu kimojawapo. Tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7, matendo ya makuu ya Mungu Mwenyezi yataonekana waziwazi katika taifa la Tanzania. Mungu anakwenda kuibariki nchi hii. Ila kumbuka, kwa maneno wa watu waliozungumza na matendo ya wengine waliotendea wenzao ambayo sio ya haki, sio mazuri. Nilisema tutubu tarehe 4 ya mwezi wa 5. Utakaso wa Mungu unaokuja haujui utakavyokuwa, mimi sijui utakavyokuwa, lakini unaelekea kwenye upendo. Sasa ili kusudi mambo yawe mazuri kwako, nilisema utubu. Unaona, napozungumza hivi mimi naelekea kwenye upendo, sio mtu mwenye nia mbaya. Nina nia nzuri, ninasema yale Mungu aliyoniambia. Ninawapenda Watanzania, ninapenda binadamu wenzangu, ninapenda watu wafanikiwe, ninapenda watu waishi, na Mungu anapenda watu waishi, na sisi lazima tuwe na upendo kamili kwa wenzetu. Mungu atatenda makubwa ya pekee na ya ajabu. Ubariki. Sadaka ya tarehe 8, sadaka ya shukrani kwa ajili ya utakaso wa Mungu ataufanya katika taifa letu. Tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7. Tarehe 8 tunatoa sadaka ya mbuzi kumshukuru Mungu kwa ajili ya utakaso ule. Lakini leo tumetoa sadaka kwa ajili ya utakaso ule, sadaka ya wapendwa. Ile sadaka ni kwa ajili ya wakuu wa dini na wakuu wa serikali. Sadaka ya tarehe 8 ya kumshukuru Mungu kwa utakaso utakaofanyika tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7. Ile sadaka watakaokula ni wakuu wa dini, wakuu wa serikali na wakuu wa vitengo. Sadaka hii ni sadaka ya wapendwa. Mtu yoyote anakula kabla ya utakaso. Kwa yule ambaye amebarikiwa amekuja hapa amekula. Wewe uliyekuja umebarikiwa unakula. Ni sadaka ya mbuzi kabla ya utakaso. Baada ya utakaso ni sadaka kwa ajili ya wakuu. Sadaka ya kumshukuru Mungu, watakula wakuu wa dini, wakuu wa serikali na wakuu wa vitengo. Hiyo ndio tofauti ya sadaka hizi mbili. Lakini zote zinaelekea kwa Mungu na zote zinaelekea kwenye upendo. Zote ni za Bwana Mungu Mwenyezi. Amen. Sasa tusubiri tuone yale Mungu atakayofanya tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7. Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa, mambo mazuri ya kuliinua taifa la Tanzania. Toba tarehe 4 ya mwezi wa 5 ni ya muhimu sana. Barikiwe sana.